Hisia mseto zinazidi kushuhudiwa kutokana na agizo la serikali kuwa lazima wazazi na walezi walipie watoto karo kupitia mtandao wa E-Citizen. Baadhi ya viongozi wa dini kaunti ya Nandi pamoja na wale kutoka chama cha walimu cha KUPPET kaunti ya Kericho wametilia shaka mfumo huo na kusema kuwa serikali haikuhusisha umma kabla kutoa agizo hilo. Akizungumza kwenye hafla ya mazishi eneo la Kaptumo, katibu wa KUPPET tawi la Kericho Mary Rotich amesema kuwa ni vyema serikali kuelezea Wakenya jinsi pesa hizo zitafikia shule mbalimbali, ikizingatiwa kuwa kumekuwa na changamoto za kusambaza ufadhili wa elimu kupitia mfumo huo.
Nani ataenda, lakini wale
Bas, ngakatak tugul.
serikali akuja achukue nafasi atueleze tujue jinsi ya kulipa karo kwa hii kitu inaitwa e-Citizen. Maana tumeelewa jinsi ya kulipa ya kawaida. Zingine tunaelewana na shule kwa sababu ya upungufu wetu, lakini e-Citizen hatutaelewana, lakini wacha tu serikali atufundishe. Asante.
Hii maneno ya e-Citizen tunasema hatutaki, kwa sababu hatujui hii pesa inaenda wapi. Serikali lazima wajue ya kwamba wazazi wengi wanatoka familia ambazo tunapeleka kuni shule ndio tulipe school fees, tunapeleka maziwa ndio tulipe school fees, tunakata cabbage ndio tulipe school fees, tunavuna mahindi ndio tulipe school fees. So tunauliza kwa unyenyekevu, hii E-Citizen inapokea mahindi, inapokea maziwa?